Bwana Yesu asifiwe. Sio kila mtu wa kumwambia mipango yako ambayo umepanga ama maazimio yako ambayo umeplan kufanya. Tuseme for example, ulikuwa unasema na mwezi ujao nataka ninunue kitu fulani, mwaka ujao nataka nikuwe nimejenga nyumba. Sio kila mtu inafaa umwambie yale ambayo umeazimia. Nikidhani hii fundisho mbeleni utanielewa na utaniambia na ni ukweli hii kitu. Nikidhani kitu ambayo naenda kukwambia labda kisha kutokea mbeleni. Wakati ambapo umeazimia kitu kufanya, wacha watu wastukange tu washangae, na mbona amefanyaje? Alikueleza ati hakuniambia. Yaani inafanga wastukie tu waone umefanya. Kwa maana for example unaweza kuwa uko na rafiki zako, ambia na mimi nataka mwezi ujao, nataka nijenge mwezi ujao, unajua niko na nimepata mwanamke ambaye nitakaye muoa, ama msichana anaambia unajua nimepata mwanaume wa kunioa. Wewe jiulize, wakati ambapo unawaambia hivyo, hasa mlikuwa mmepanga tuseme muoane mwezi wa tatu ama muoane mwaka ujao, unapata yani huyo mmepanga mambo vizuri, unapata amekuacha anasema mimi sikutaki, sikuwa nimejua nini unapitia. Sasa kwa nini unapatanga ukishaeleza watu, ukiambia mtu mimi nimeazimia kitu fulani, hii mwaka naenda kufanya kitu fulani, unapata hizo vitu zinafeli. Kwa maana huyo mtu wakati ambapo utakuwa unamwambia kwa macho nje atakuwa anacheka anasema na yenyewe hiyo ni poa, Mungu amesaidia, lakini ndani ya roho yake itakuwa inamuuma. Anasema inawezekanaje huyu aolewe na mimi sijaolewa? Inawezekanaje huyu aoe na mimi bado sijaoa? Lazima hapa nifanye kitu. Ndio maana wakati ambapo hasa unamwambia wewe hasa, mimi naenda kuolewa, unapata hapana, sitaki, mimi sikutaki, nimekwambia achana nami, usahau kama ulishawahi kuwa na mke. Alafu tena huyo mtu anakuanga wanafiki sana, alafu anakuambia kwani mbona, kwani mliachana? Ati anajifanya anahurumisha, lakini anajua kenye aliyokutendea. Sasa ndugu yangu, kitu ya kukuhimiza katika, kama umeazimia kitu, wacha watu wabakingi tu wakishangaa, kwani imekuwaje? Amefanya wasema what's going about, this is not Mary, this is not Mary. Yani wabakingi kusema huyu sio mtu fulani, huyu hapana, sio hivi. Yani wacha watu wastukange tu umeshafanya. Lakini ukisema ati kila kitu ambacho umeazimia uanze kuambia kila mtu, yani ndio maana Biblia inapata kusema adui yako ni ule wa nyumbani kwako, yule ambaye anayekuibia, yule ambaye anakupiga vita, ni yule wa ndani wako, ni yule ambaye anakujua. Wacha nikupe story moja, labda utapata kuelewa zaidi. Mimi wakati kipindi nilipokuwa shule, mimi nilikuwa darasani, nilikuwa napita mtihani na nilikuwa na rafiki yangu nampenda sana, na yeye ndiye alikuwanga ananibebea vitabu. Yani nilikuwa level nyingine, yani nabebewa vitabu narudi kwa boma na kalamu tu, lakini sikuwa najua ako na kinyongo. Wakati ambapo nikipita mtihani hiyo kitu inamuuma. Siku moja nikawa darasani ninaandika, na sikuwahi jua hiyo ndio itakuwa siku yangu ya mwisho kuandika. Wakati ambapo niliandika akaenda na kitabu. Siku ya pili kurudi shuleni kuandika, nikarudi kama mwenye mtoto nimezaliwa, siwezi nikaandika, sijui chochote. Kumbe rafiki yangu kwao walikuwa wachawi, alienda akachukua hiyo kitabu na akapata kuinenea. Yaani wale ambao wanakupiganga vita ni wale watu ambao wanakujua. Ndugu yangu, ukiwa na maazimio fulani katika maisha yako usimwambie mtu. Hata wengine wanaweza jifanya wewe ni rafiki yangu wa damu, lakini haujui anakuwazia nini. Ndio maana kuna wimbo fulani naimbanga, umejivalia ngozi ya kondoo, me me, kule ndani ni umbwa. Yaani mtu unamuona ni mzuri anacheka, kumbe yale ambaye anakuwazia, yani huwa hataki usucceed. Yani akiona wakati ambapo unanawiri anasikia vibaya sana. Ndugu yangu, hiyo ndio ilikuwa mahubiri ya leo. God bless you. Amen.